Mfumo mpya wa elimu umeanza kufanyiwa majaribio na unatarajiwa kutekelezwa kikamilifu kufikia mwaka 2027. Wanaolengwa kuufungua ukurasa mpya wa elimu nchini ni wanafunzi wa chekechea hadi wale wa darasa la pili. Masomo ya chekechea yatachukua muda wa miaka 2 huku miaka 6 ya elimu ya msingi ikigawanywa mara mbili. Elimu ya sekondari pia itakuwa awamu mbili za miaka mitatu mitatu kabla ya wanafunzi kujiunga na vyuo vikuu au taasisi za mafunzo ya kiufundi. Ili kuwapa wanafunzi msingi bora wa kujijenga kielimu na kitaaluma, masomo ya awali katika shule za chekechea na madarasa ya chini katika shule za msingi, mfumo mpya wa elimu unalenga kuwawezesha kuelewa masuala ya kimsingi na kuhesabu, kuwasiliana na kujieleza kwa urahisi, nidhamu, kuwa wabunifu na wepesi wa kufikiria, kuzingatia usafi, kukua kimawazo, kimwili na kihisia, kuelewa tamaduni na itikadi za jamii mbalimbali nchini na matumizi ya teknolojia. Na kisha watafuzu kujiunga na daraja la pili katika shule za msingi kwa mfumo wa miaka 3. Baadhi ya masomo watakayokumbana nayo ni kusoma na kuandika, Kiswahili, Kiingereza, lugha za kiasili, hisabati, mazingira, masuala ya dini, usafi na masuala ya lishe na pia kuwa wabunifu. Kiwango cha elimu ya msingi katika madarasa ya juu kimetengewa wanafunzi wa miaka 9 hadi 11 kwa muda wa miaka 3. Masomo yaliyoandaliwa katika mfumo mpya wa elimu ni pamoja na Kiingereza, Kiswahili, sayansi kimu, kilimo, sayansi na teknolojia, hisabati, mafunzo ya dini, michezo na masomo ya kijamii. Elimu ya sekondari itachukua muda wa miaka 6 na imegawanywa kwa awamu mbili. Jumla ya masomo 12 yameorodheshwa kwa kila mwanafunzi katika kiwango hiki cha elimu. Haya ni pamoja na Kiingereza, hisabati, sayansi mseto, masomo ya afya, masomo ya kiufundi na taaluma, masomo ya kijamii na dini, biashara, kilimo na michezo. Chini ya mfumo mpya wa elimu, utaratibu wa kuwatahini wanafunzi umepigwa msasa ili kubaini uwezo wa watahiniwa katika nyanja mseto. Wanafunzi watafanya mitihani mwishoni mwa elimu ya msingi, elimu ya kidato cha 3 na kidato cha 6. Hatimaye, alama wanazopata katika mitihani hii mitatu zitajumlishwa na kuwekwa kwenye viwango. Watakaopata jumla ya asilimia 80 na zaidi watapewa alama ya A, yaani bora sana. Wanaojizolea jumla ya asilimia 60 hadi 79 watapewa alama ya B, yaani vizuri sana. Nao walio na jumla ya asilimia 50 hadi 69 watapata alama ya C, yaani vizuri, huku walio na kati ya asilimia 40 na 49 wakipata alama ya D. Walio na jumla ya chini ya asilimia 40 watakuwa na alama ya E, yaani ishara ya kufeli. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.